Mara baada ya kuweza kutokea ajali ya siku ya Jumamosi, ambayo hiyo ni ajali mbaya kuwahi kutokea katika jiji la Arusha, watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na ajali ile ambayo imetokea siku ya Jumamosi. Sasa wakili Onesmo Olengurumwa ambaye ni mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ameeleza kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika jiji la Arusha, ajali kubwa na ya kutisha kweli kweli. Amesema hivi: tunataka tupate maelezo kwa nini malori yanaruhusiwa kutembea mchana. Magari ya biashara kiutaratibu yanapaswa yatembee usiku, iwe si kisheria au ila ni swala tu la kuweka utaratibu kama taifa kwamba ni wakati gani barabara itumike kwa wakati gani isiwe hivyo. Wao viongozi wakitembea wanapishwa na watu wote, na sisi kama raia tunataka wakati wa kutembea mchana, basi magari yanayotembea mchana yawe magari ya abiria asilimia kubwa, na magari madogo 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 tu ambayo yanajihusisha na biashara. Katika magari makubwa ambayo yanajihusisha na biashara kubwa kama malori makubwa yale ya masafa marefu, nadhani kama taifa tunapaswa kuhakikisha kwamba huu usafiri unafanyika usiku na kuwashawishi sana wananchi kwamba kama inawezekana safari zao za kawaida zifanyike mchana ili kutoka nafasi kwa maamuzi ya barabara kutumika wakati fulani kwa shughuli fulani na wakati fulani kwa ajili ya shughuli fulani. Lakini akaendelea kusema tunamtaka waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa na mawaziri wote wanaohusika katika maeneo hili kuhakikisha kwamba utaratibu huu wa malori kutembea usiku unasimamiwa effectively na wananchi wawe huru kufanya safari zao wakati wa mchana na wakati wa usiku biashara iwe ni zaidi, wakati wa biashara kubwa zifanyike usiku. Ajali nyingi zinaonyesha asilimia kubwa zinatokana na magari makubwa barabarani. Kwanza zinachangia zaidi watu kufanya overtaking. Yakitembea mchana muda mwingi yanafunga barabara, yanakwenda taratibu, kwa hiyo yanashawishiwa madereva wengine kutafuta namna ya kuyapisha. Malori wakati mwingine ni mabovu, yanashindwa kumudu barabara kama inayotokea katika ajali ya Arusha. Kwa hiyo natoa pole kwa wafiwa wote katika kutoa wito kwa wizara zinazohusika zihakikishe kwamba malori yanayotembea usiku, vinginevyo tukiona ajali zinaendelea kutokea tutakwenda mahakamani kuchukua hatua kuona kama tunatendewa haki ya kuishi wananchi wa Tanzania kwa kuhakikisha kwamba ambayo yanaonekana kwa namna moja au nyingine yakichangia kwa asilimia kubwa ajali za barabarani, basi utaratibu wake utabakiwa kwamba ni kutembea usiku tu na si vinginevyo. Kwa hiyo hayo ni maoni ya wakili Onesmo akiwa anajaribu kuiomba serikali namna gani ambavyo anatamani kuona malori yakiwa yanafanya safari zao usiku. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.